Tumerejea mtazamaji wa Tumaini TV, wewe unayetufuatilia katika kipindi hiki cha Nyumba Aminifu, nikiwa na Paul Mfungaema pamoja na mwenza wake pamoja na Pasco Maziku na mwenza wake. Tumesalia katika matendo, tunu hiyo ya matendo, na Maziku alieleza juu ya tenga la vifaranga. Unaweza ukaja na tenga la vifaranga uje mwambie mwenza wako. Paul, karibu.
Sasa hiyo nani bomola hapo, kuna mambo mengi sana katika utendaji, na hiyo mara nyingi kuna nyufa zinatokea pale, kwa sababu hii miunganiko tunaielezea lazima kuifuatilia kwa makini na ni ya muhimu sana, na ndio maana tunasema miunganiko maana yake ni vitu viwili vinaungana, mume na mke. Ukifanya peke yako kwenye ndoa kuna madhara makubwa sana. Kuna mifano mingi. Huyu katolea mfano wa tenga, na sisi tuna mifano mingine.
Yeah.
Kwa mfano, wewe unaweza kusema kwamba unawaza peke yako, una lengo la peke yako, alafu unatenda. Kwa mfano tuchukulie kwamba kuna watu wamekorofishana, mwanaume kawaza peke yake kwamba nataka nijenge nyumba au ninunue gari. Tuende na mifano yote miwili kwa sababu imetokea kwenye jamii mbalimbali. Mwanaume kasema kwamba nataka nimletee surprise mke wangu. Kwa hiyo kawaza peke yake kwamba nitajenga nyumba, nalenga kujenga nyumba, na akatenda na kujenga nyumba kabisa. Siku ya siku kaja na funguo, akasema mke wangu, funguo hizo hapa. Anafikiri kwamba anamfurahisha yule mke wake au gari for that matter. Lakini baada ya kusema unaleta furaha mle ndani, unaleta maswali mengi kwa yule mama au unaleta maswali mengi kwa mwenzako wa ndoa, kwamba huyu kama ameweza kuwaza peke yake, kulenga peke yake na kufanya peke yake mpaka kaleta gari hapa, kaagiza, kafanyaje, kasave pesa, kafanyaje, au kajenga nyumba. Leo anakwambia twende ukaone nyumba niliyojenga labda Kinyerezi, si wapi, Morogoro au wapi.
Surprise.
Surprise, unamsurprise mwenzako badala ya kufikiri pamoja. Sasa ile haichukulii kama ni surprise hata mara moja. Anafikiria kwamba hivi kama ameweza kunificha kiasi hicho, maanake hakuna muunganiko pale.
Picha mangapi?
Mangapi kanificha?
Mangapi? Sasa mnaweza kuleta vurugu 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 kiasi kwamba ungemshirikisha kuanzia mwanzoni, pengine wewe umeleta labda gari jeupe, mwenzako anataka labda gari black au la rangi nyingine, au umepaka nyumba si rangi gani na nini na nini, mwenzako anataka rangi nyingine, mkashirikishana. Yani kuna utamu na uzuri wake wa kushirikishana haya mambo. Kwa hiyo miunganiko, nataka kusisitiza kwamba ni vitu vya muhimu sana kwa sisi wana nyumba aminifu, kwa wanandoa, vinasaidia kuleta ubora na afya kwenye maisha ya ndoa.
Au yeye mwenyewe anaweza kafikiri labda yeye anataka kurudisha heshima barabarani, anunue V8 nini, kumbe mwenzake, yani mngepanga pamoja, mngesema sisi tuwe na kiasi huku, tuwe na nyumba inayopendeza, ya nyumba ya nini?
Yes. Unaona? Unaona? Unaona?
Wewe unataka nyumba inayopendeza na huko gari gari, yani gari mradi mtembee, muwe mnafika mahali. Maana mnaenda mnanunua hiyo V8 alafu baadaye mnaanza kuhangaika tena mafuta nini,
Mafuta,
You see now? Unaona?
maintenance, anaanza tena oh, sasa ina sasa hii tena inasumbua.
gharama,
Lakini ungempa ushauri bwana, kutokana na hali yetu sisi hilo V8 halikufai,
Yeah.
ninunue ya kawaida.
nunue tu gari la kawaida, no?
Na kweli kama anavyosema Paul kwenye huu muunganiko matendo, na mara nyingine mnaweza mkawa mmekaa mmepanga pamoja, mmewaza pamoja, mmeshirikishana lengo lenu moja, mmeamua twende tukafanye matendo. Labda ni mama namwambia mwenzangu, haya nenda katende kitu fulani, labda nendeni mkauze, tumelima vizuri, tumevuna mpunga wetu, tumeweka magunia pale, sasa namkabidhi baba kwa sababu tumelenga pamoja matendo, nenda kayauze haya magunia ili tuje tulipie watoto ada. Baba anaenda anauza huko, atakachokipata asije kunishirikisha mimi. Kwa siku ya siku nasema hivi, yale magunia vipi hayajauzwa? Ananiambia wapi, siku nyingi, mbona kuna maharage kilo moja nilileta. Alafu alikuwa anakuja amependeza na amelewa au hata hajalewa, lakini alipozipeleka huelewi, lakini anakwambia nilishaleta maharage kilo moja. Sasa lengo letu lilikuwa kununua maharage kilo moja ama ilikuwa kumlipia mtoto ada?
Au kulipia ada.
Kwa hiyo inawezekana wengine wakakaa mawazo wakaweka pamoja malengo kutenda. Sasa tuje tufanye tathmini ya pamoja, mwenzako kashakupiga siku nyingi. Kwa tunaona ndoa nyingine zinaingia kwenye mifarakano ya hivyo, tunafanya maamuzi ya pamoja, lakini anayefaidika anakuwa ni mmoja.
Yeah. Yes.
Tufanye maamuzi ya pamoja, lakini tufaidike wote, ikiwepo mimi mke, baba, watoto kama zawadi tuliopewa na Mungu, na wenyewe kama wapo wafaidike, ili malengo yetu yawe yote kwa furaha.
Na bomoa la samaki kidogo kwenye mfano wa Pasco ule kwamba kaenda kachukua tenga la vifaranga, anaweza kuleta tenga la vifaranga wa kuku, kumbe Melania anataka tenga la vifaranga la bata.
Tenga la vifaranga.
Babata.
Unaona? Kwa hiyo hata kazi yote unayofanya inaonekana takataka tu, kwa sababu tena unaweza kupata hasira.
Yani.
Hata mfano ule wa nyumba au gari, unasema gari gani? Mimi sihitaji gari. Yaani wewe unaweza kupata hasira, kumbe ni kwa sababu tu kumshirikisha vizuri.
Yeah.
Na huwa inapunguza kwenye muunganiko nafsi, kwamba utashi ndio unaongeza nguvu ya utekelezaji.
Yes.
Kwa sababu ameshirikishwa naye, akasema sawa, tukachukue vifaranga gani, tuchukue sijui chotara, yani tuchukue chotara, tuchukue nini.
Na ile ownership.
Kwa hiyo atapata ile sema. Kwa hiyo ukija na hivi ambavyo tulikuwa tumekubaliana, hata kama ukibadilisha tu utakuta ni tofauti. Kwamba unaleta broiler, anasema tulitema chotara.
Kwa hiyo hata umeme ukikatika hawezi kuwasha mkaa ili apate joto.
Kabisa. Alafu kitu kingine pale mkifanya pamoja vile na ile ownership. Kama naeleweka hivyo.
Ndio.
Yaani kumiliki ile.
Kumiliki, yani kumiliki hicho kwamba anamiliki lile wazo.
Anaona kile kitu ni cha kwetu.
Kwa hiyo hata utekelezaji wake unakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu inatoka.
Kama nyumba anajua kabisa hii nyumba ya kwetu, tumetoka jasho wote, tumefikiri wote, vitu vya kuliko kumletea tu anasema, hii si sawa sawa, si ya kwangu, vitu vya namna hiyo. Yeah.
Na hili ndio linaenda pia na ile tunu, tunasema ni muunganiko wa nne. Muunganiko wa nne utayafanya tu haya kama unamwona mwenzako ni rafiki yako.
Rafiki, yes.
Yeah. Muunganiko rafiki.
Na hicho kwa kweli tunasisitiza sana kwamba sisi kama wanandoa lazima tuwe marafiki. Uwe mke wako au rafiki yako, mume wako au rafiki yako. Rafiki maana yake umemshirikisha kila kitu hicho tunachokisema, kwa sababu ni rafiki yako. Yaani mtu hata akikuuliza hivi rafiki zako, na mtu anaanza kufikiria, anaangalia kazini, wewe anza moja kwa moja sema mimi rafiki yangu mke wangu. Anza pale. Hata wewe nikikuuliza bongo hivi rafiki yako nani, unapiga picha huku studio sijui wapi.
Kazi.
Anza na nyumbani kwa mimi rafiki yangu ni mke wangu.
Rafiki yako wa kwanza mkeo,
Kwamba unakaa na adui pale
Kwamba rafiki yako ndio hivyo, mnatembea pamoja, mnaongea pamoja, haya mambo tuliyosema miunganiko, mnaungana pamoja, mna share, kwenda kanisani mnaenda pamoja, yaani vitu vya namna hiyo, mnakuwa pamoja pamoja mpaka watoto kule nyumbani waseme baba na mama hawa ni marafiki hao. Hawa sio kwamba ni wanandoa tu, but these are friends, wako marafiki kwa sababu wanaonana. Utakachomwambia huyu wamesha share, wameshafanya hivi, na anajua mwenzake yuko wapi, ni kutokana na muunganiko huu, urafiki. Lakini wakati mwingine unaweza kuona mume na mke, mume anakusema hivi hakuna nini ni mtu na mke wake. Na rafiki yako maana yake huwezi kumfanyia kitu kibaya, huwezi kumpiga, huwezi kufanyaje. Lakini rafiki yako sasa, mke wako rafiki yako, mume wako rafiki yako, mnafanya hivi ambapo ndio hivyo anavyosema na nyinyi hapo mnani kwamba hata kushare yale mambo mtakayopata kutokana na matendo yale mna share pamoja. Yaani hata ukipata kifaa ndio mtu wa kwanza kufaida atakuwa ni yule rafiki yangu.
Kuna msemo unasema mchoyo
Yeah.
hana rafiki.
hana rafiki.
Hana rafiki zake.
Na sasa wewe huku umeacha bukujero, sawa, nyumbani, si ndio? Hapo unaenda huku unakula kitimoto nini, unaagiza na moja moja baridi moja moto, unaelewa?
bila hata kukumbuka wenzako.
Bila kukumbuka wenzako, kwa sababu humuoni huyu kama rafiki yako.
Hukumbuki rafiki yako ndani.
Yeah.
Lakini ukimwona huyu kama rafiki yako, unajua kwa mfano Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe amesema, ukisoma Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 14 mpaka ya 16, anasisitiza anasema, nyinyi mmekuwa rafiki zangu kwanza mkishika nayo waamuru. Unaona? Kwa hiyo yale ambayo mke wako amekuagiza, yale ambayo mume amekuagiza, yale ambayo mmepanga pamoja ukasema tuyatekeleze, unapoyashika mwenzako anakuona huyu ndio best yangu, kwa sababu yale tulikuwa tumeyapanga yametekelezwa. Lakini Kristo akaendelea kusema kwamba ninyi nimewaita rafiki zangu kwa sababu yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Umeona? Kwa hiyo kushirikishana yale mawazo na nini, unaona kabisa kwamba unamtaarifu mwenzako kwa sababu unaona ni rafiki yako.
Yeah.
Lakini ukitoka nasema bwana natembea tembea kidogo huko naenda kwa rafiki zangu. Sasa rafiki zako nani tena?
Ala.
Umemwacha rafiki yako nyumbani.
Eh, na hiyo bomola tunapofundisha haya mafundisho, maanake ni kwamba watazamaji, wasikilizaji wafanye hivyo, yani hata mnapokaa nyumbani na kutusikiliza, yani jitathmini mwenyewe kwamba hivi mke wangu huyu ni rafiki yangu, mke wangu huyu tunatenda kwa pamoja, tunalenga pamoja, tunawaza pamoja, vitu vya namna hiyo
Na hiyo
Na
Sasa
itasaidia sana.
tena
Mfungaema, kabla mjaendelea, kuna mtazamaji ametutumia ujumbe wake, anasema Kristo,
tumaini letu.
tumaini letu,
mimi yeye sasa mume wangu ananishirikisha kila jambo, lakini tatizo lake akinywa pombe ananitukana hadi wazazi wangu, tena matusi ya nguoni. Ni mwanandoa kutokea parokia ya Kiwalani.
Sasa hizi ndio nyufa. Hii tutakuja upande mwingine kuangalia nyufa za haya mambo tunayoongelea ni nini. Nyufa kwa mfano ya mawazo, kwamba ufa wake, tukisema ufa maana yake ni kwamba yani kinyume chake kuna matatizo gani yanatokea, changamoto kwamba usipomshirikisha mwenzako inakuwaje, au ukimshirikisha mtu ambaye labda akili zake hazifai au namna gani.
changamoto.
Hizi zote tutakuja kuzieleza baada. Huu ni ufa kwamba
Na ni ufa ambao inawezekana unatesa pia familia nyingi.
ndio.
Umeona eh?
Kwa sababu anaona mwenzako mmeongea vizuri, mmepanga mipango vizuri, halafu utekelezi baadaye unakuja unafanya kinyume kabisa.
Yeah.
Umeona? Cha haya sasa hivi huyu ndio tuliyekubaliana. Yaani unamwangalia mtu unasema hivi ndiye au Joshua bin Sira.
Yeah.
Ukisoma Joshua bin Sira sura ya 31 aya 25 hadi ya 30 anasema, kwanza usijisifie kwenye masuala ya vileo, usijisifie kwenye masuala ya unywaji. Unaweza kukuta huyu anakuambia mimi nikinywa pombe yani naweza nikaendesha, naweza nikafanya. Sasa unasikia kwamba akinywa pombe anaanza yanaharibika mipango mizuri, ulikuwa unaona huyu ndio mume wangu ambaye tunapanga naye vizuri, yanaharibika kwa sababu ukifika sasa yale yanayokutoka mdomo huo tuliopanga nao mipango mizuri ndio huo sasa unaanza kuleta matusi. Sasa unaharibu.
Kwa hiyo cha kufanya huyu mama, kwa mfano siku hizi kuna kurekodi, kuna nini, lakini amwambie akae naye amwambie pombe wewe haikufai.
Maana amekosa kiasi kabisa,
Don't do that. Kama kunywa basi unywe kwa kiasi, kwa sababu ukinywa unaleta aibu, unafanya moja mbili tatu, kitu ambacho ni kibaya. Na vitu vingine, hizo nyufa tunazosema, mara nyingi wanasisitiza sana kwamba shetani hataki miunganiko hii. Shetani kazi yake yeye ni kubomoa. Kwa hiyo shetani anaweza kupitia kwa baba huyu kumnywesha pombe, alafu arudi amtukane. Na kumtukana, utamtukanaje rafiki yako?
na ili mipangilio yao isifanikiwe, kwa sababu labda wamewaza, wamelenga pamoja, matendo yao yanataka kuwa mazuri, kwa hiyo anaamua anywe pombe ili yale malengo ya matendo yao yasitimie.
Kusudi tu kuvunjana moyo. Yeah. Yes. Yes.
Na pombe ukilewa, yani sasa uko pale katika ile mizizi ya dhambi.
Yeah. Ulevi.
Ulevi, ulafi. Sasa pale ulevi ule ni mzizi wa dhambi.
Uchoyo pale.
Kwa hiyo yeye anaenda vizuri. Sasa ulevi ule unataka kuondoa sasa huo urafiki.
Ndio.
Kwa sababu mtu anayekutukana matusi yanauma.
Yanauma kabisa.
Unatukana na wazazi wake.
Wewe
Unatukana mpaka wazazi.
Dharau amejua, alafu unatukana wazazi,
unanitukana na pengine bila hata sababu ya msingi umekuja unanitukana.
Yeah.
Tena Mtume Paulo anasema tena ni sawa na kuabudu sanamu. Yaani huyu alishaanza kuabudu sanamu. Wakolosai sura ya 3 aya ya 5 anasisitiza anasema haya mambo ulevi, uasherati, wizi, ugomvi na nini, matusi, sijui kusimanga, kufanya nini, anasema ni sawa na kuabudu sanamu. Umeona? Sasa unakuta huyu akilewa anaanza kuabudu sanamu. Hanioni tena mimi kama sura na mfano wa Mungu.
sura na mfano wao.
Wa Mungu.
Sasa hapo tayari inaingia shida. Kwa sababu tulikuwa marafiki, sasa sio rafiki tena, kwa sababu matusi hayo ina maana anaweza kumwambia hata kama ni kunguru, mbwa wewe.
Na anasahau anavyomtukana, hilo tusi analolitoa. Yaani hata kama kwa mfano Maziko hapa ametoa mfano wa kunguru, anapomwambia mkewe kunguru au anatukana hao wazazi kama ni makunguru, na yeye ni kunguru mwingine. Kwa hiyo tusi lolote unalomtukana mwenza wako jichukulie ni na wewe pia, kwa sababu yeye hawezi kuolewa au kuoa kunguru. Kwa hiyo chochote iwe tusi,
Ulikuwa unasema pale amrekodi.
Mimi hapa
Amrekodi ili atakapokuwa wakati sasa
Mfunga hema na kamera.
yuko mzima
yuko
wako katika hali
sasa
sober sasa,
nzuri,
Ametulia.
yuko sober.
wanaopanga wanaoshirikishana. Unasema bwana tu hapa
Ile couple time umesema.
kwenye couple time,
tunashirikishana vizuri sana.
lakini sikiliza hii.
Lakini kitimtimu hiki hapa.
Hapo.
Wow, unamfungulia.
Sio kumfungulia kama mnaona picha kabisa kwamba mnajiona.
Hiki ndo kitu. Unaona hiki kitimtimu?
Sasa hapo mkiwa mmecheka kabisa ili asije akaradhiliwe baadaye.
Tena unasema huko unacheka. Yaani kitimtimu ni hapa ndugu yangu.
Hapa.
Unaangalia.
Sasa hapo tena unamsogezea na maandiko, unamwambia Bwana wetu Yesu Kristo anasema ukigundua jicho ni baya, sema ni zuri, lakini kama jicho linakukosesha ng'oa, tupa kule.
Yeah.
Injili ya Marko sura ya 9 aya 42 mpaka 45, au Injili ya Mathayo, unaweza kusoma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 27 hadi ya 30, kwamba ukigundua kama ni mkono. Sasa wewe pombe ndio inakukosesha. Tunaishi vizuri, tunacheka, tunafurahi, tunakula hapa kukula, lakini ukilewa kila mtu anataka ajifiche uvunguni, akajifiche sijui wapi huko, atajua mwenyewe. Kila mtu akatafuta kujificha usalama wake, kwa sababu itakapoanza kushushwa matusi, labda pengine hata anapiga, si ajabu hajasema tu mtazamaji wetu hapa.
Na hiyo ubomola sio huyu tu, hii ni jamii yetu, yani dunia nzima vitu hivi vipo.
Ni wengi, familia nyingi.
Kwa hiyo sisi kama wananyumba aminifu tunasema hii hapana. Kwa wanandoa wazuri, kama tulivyosema, tunajenga familia bora. Kwa kufanya hivyo hatuwezi kujenga familia bora. Kwa hiyo tuachane na mambo haya ambayo yanaenda kinyume na taratibu zile za kujenga familia bora katika nyumba aminifu.
Nyumba
Yeah, muunganiko mwingine.
muunganiko.
Muunganiko utu.
Yeah.
Utu, kuiona sura na mfano wa Mungu kwa mwenzako.
Yeah.
Na tena hii unaweza ukasoma pia Mtume Paulo aliwaambia Wafilipi, nadhani anatuambia sisi leo, sisi pamoja na mtazamaji wetu, anasema kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 15. Ile aya ya kwanza hadi ya 6 anasema haya magombano yanatoka wapi? Anasema yafaa Umuone mwenzako bora kuliko wewe.
Yeah.
Ukimwona ni bora kuliko wewe, utakuwa mnyenyekevu kwake. Ukimwona ni bora, utamwona ni rafiki yako, kwa sababu utakuona na mhitaji.
Na ukimwona ni bora, utamheshimu, utampa heshima yake.
Yeah.
Kwa hiyo utaona ile thamani na utu wa mwenzako.
Lakini usipomuona ni bora, ndio huyo unaweza ukampiga, unaweza ukafanya hivi, kama hivyo unamuita kunguru, nguruwe. Sasa ina maana sio mtu tena, unaelewa? Na ndio hayo inakuja sasa, mkija mkiendelea, unafika huko usiku ndio unaanza Mama Rose anakwambia nini? Sasa hizi nimekuwa mtu.
Mwanzo uliniambia kunguru.
Mimi unakuja sasa, hiyo ndio
Yeah.
Eh.
umeniona mimi ni mtu.
Mm.
Ndio ile mtu anaishia vipepsi.
Vipepsi.
Mm.
Au anakwambia mimi nalala mzungu wa nne, kwa sababu mwanzo ulimuona kunguru.
Sasa ndio unamuona mtu.
Mm.
Kuna huyu mtazamaji mwingine anasema tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Milele ya
Jamani, hongereni sana kwa kipindi kizuri. Tunatamani kupata hizi semina za ndoa kama hizo, maana wengi tunaishia semina tukishafunga ndoa. Karibuni sana siku mtufundishe semina kama hizo, maana watu wengi wamebadilika na tumejisahau.
Yeah. Kwa hiyo pale kwenye utu, kwanza asante sana mtazamaji wetu kwamba pale kwenye utu kitu kingine ambaye amekigusia Melania hapo vile vile kwamba yani lazima kuthaminiana, kwamba wewe kama mwanandoa kwanza unajithamini mwenyewe, yani unajiona wewe ni mtu na uwe na utu wako, na kutoka kule tulikotoka kwamba tumeungana, tumeonana, tumefanyaje, na yule mwenzako kwa sababu alikuona wewe ni mtu una utu fulani, ndio maana akakubali umefunga ndoa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo lazima umaintain ile kwamba mimi ni mtu na nina utu wangu. Kwa hiyo ule utu upeleke na kwa mwenzako, muone mwenzako naye utu uthamini. Kwa hiyo unavyojithamini wewe ndani mwako na ule utu wako kama baba, mimi kwa mfano mimi najithamini kwa mimi ni baba. Kwa hiyo na huyu lazima nimthamini kama huyu ni mke wangu na ni mama. Na mtu unayemthamini huwezi kumfanyia vitu tofauti. Kwa mfano mtu kama huyu sasa, dada, kama unaanza kumpiga makofi, unaanza kugombana, unamfanyia kitu au unamuua. Sasa what it is? Lazima umthamini na muone kwamba kama anasema Pastor, uone sura na mfano wa Mungu hapa.
Na usipomuona mtu ukamuona mbwa, na we ni mbwa, ndio
Unaona?
na yeye ni
maana ukaweza kumuoa mbwa mwenzio.
na kweli, kwa sababu mbwa haolewi na paka.
Sasa kwenye nyumba aminifu, kwanza hata hii misemo hatutaki kuisikia.
Haipo.
Methali kama hizo hatutaki kuzisikia. Sisi lazima tuonane kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
Kabisa.
Na hii miunganiko nani Bomola, kwa taarifa yako, utu na vitu gani hivi vinatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndio maana anatuunganisha sisi. Kwa mfano mimi kutokana na utu wangu kaunganisha utu wangu na huyu hapo, hakuniunganisha na yule pale. Unaona? Kwa hiyo hapa lazima tujue siri ya Mwenyezi Mungu kutuunganisha kwenye ile miunganiko yetu ya baba na mama.
Tengeneze vizuri
Kuna jambo la muhimu sana Mr.
Unaona eh? Yeah.
Paul umelitaja hapo, linaanzia pia kwenye kuheshimu.
Ndio.
Tuliona kule kwenye nguzo ya 5, sawa, kwamba kuheshimu utu, kutunza na kutetea uhai.
Ndio. Ndio. Sawa sawa sawa.
Sasa heshima, kwa mfano tunaambiwa kwa asilimia kubwa wababa tunalaumiwa, wanasema wababa ndio wamekuwa chanzo cha kudharau, unamdharau mke wako, umuheshimu. Kumbe Baba Mtakatifu wa kwanza Petro katika waraka wake wa kwanza kwa watu wote sura ya 3 aya ya 7 mpaka ya 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya ya 7 mpaka ya 9 anasisitiza, anasema, enyi waume muishi na wake zenu kwa akili. Sasa akili yenyewe ipi sasa? Anasema akili yenyewe, mpe heshima mkeo kusudi
Mkeo, full stop.
kuomba kwenu kusizuiliwe.
kuomba kwenu kusizuiliwe.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Sasa kama unamheshimu, si tu unamheshimu kwa sababu ni mke, lakini kwamba Mungu ameanza kutuheshimu sisi.
Yeah.
Mzaburi pia, Zaburi ya 8, Zaburi ya 8 aya ya kwanza mpaka ya 7, anasisitiza anasema, hivi mtu ni nini mpaka yeye Mungu yani unamfikiria hivyo?
Ndio.
Umemuumba punde kidogo tu, sawa na wewe.
Yeah.
Sasa kwa sababu huyu ni mke wangu, ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mimi pia nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Nikimdharau, nikimfanyia chochote ambacho kinatweza utu, kinamuondolea hali ya utu wake, tayari ina maana kwamba kwanza nimekosa heshima kwake, lakini kwa Mungu aliyemuumba akasema, tazama ni chema sana.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa unamdharau Mungu pia. Ndio maana katika mafundisho rasmi ya kanisa kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2947 mpaka 2201 tunaambiwa inaanza heshima kwa Mungu, halafu heshima kwa mke wako, heshima kwa wazazi, halafu heshima kwa ndoa. Kwa sababu kama unaiheshimu ndoa yako hutashindwa kuonesha utu, yaani kwamba hata kama sio mke wangu, lakini huyu ni mtu. Ndio maana hata kuna Kuna mwaka 1948 Mr. Paul, kwenye mkutano wa Rio de Janeiro walikaa wakaona kuna haki za binadamu.
Yeah.
Sasa haki za binadamu mojawapo ni kuheshimu mtu, yaani hata kama sio ndugu yako, sio rafiki yako, lakini huyu ni mtu, umheshimu.
Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Yeah.
Mfungahema, neno lako la kuhitimisha na wale ambao wanatamani kupata semina na mafunzo hayo wanawezaje kupata, na kisha utufungie kwa sala.
Kwamba naomba sana tuiangalie miungano hiyo ambayo tumeisema tumeunganishwa kutoka kwa Mungu mwenyewe, na lazima tuiheshimu na kuithamini sana hiyo miunganiko na tuifanyie kazi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Namba za simu wale ambao
Mimi namba yangu ni 0754 80 79 56.
Lakini pia unaweza kupiga 0655 41 69 93. Ukihitaji semina, ukipiga simu namba hizo unaweza kutupata. Karibu pia ofisi zetu za Msimbazi Center kwa wale walioko Dar es Salaam kwa ajili ya mashauri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Utufungie kwa sala.
Milele amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Baba Mungu, tunakushukuru sana kwa kipindi hiki. Tunamshukuru Roho Mtakatifu aliyekuwa na sisi. Basi tunaomba tuyaishi haya katika nyumba zetu aminifu, ili tujenge ufalme wako na tufanye yote kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Familia bora nyumba aminifu,
Katika nyumba aminifu,
familia bora.
Mimi naitwa Paul Crispin Mfungahema.
Mimi Lili Sela, mke wa Paul.
Nami naitwa Pascal Joseph Maziku, mume wa Melania.
Nami Mela John Dalali, mke wa Pascal.
Basi kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kuruka kwa uzuri kabisa kipindi hiki cha Nyumba Aminifu, mimi ni Bruno Bomola, tukutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Radio Tumaini na Tumaini TV, na nyinyi wote ambao mnatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Ukiandika Nyumba Aminifu pale utapata pia, unaweza kutufuatilia vipindi mbalimbali. Tukutakie utazamaji mzuri.
Bomola.
Kipindi kijacho na mimi nitakuja naye.
Njoo.